Naona umuhimu wa mawasiliano. Kuna sehemu nyingine ukifika, nilikuwa naongea na mkurugenzi wa nyanda za juu hapa wa UCSAF, namwambia kwangu mimi saizi nawapongeza kwa sababu network sasa imeanza kushika ya Tanzania, kwa sababu kuna maeneo yalikuwa yanashika network ya Malawi. Kwa hiyo kwa kweli mfuko huu wa mawasiliano kwa wote unafanya kazi kubwa sana, na yote hii hatuwezi kuongelea mfuko wa UCSAF kama hatujamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye swala hili la kuhakikisha kwamba mawasiliano yanafika mpaka kwenye vitongoji, vijiji vile ambavyo vilikuwa vimesahaulika. Kwa hiyo kwa kazi kubwa hii ambayo mnafanya UCSAF, sisi tunawapongeza, lakini pia tuahidi kwamba tutatoa ushirikiano wa hali ya juu, na pia katika utekelezaji wa ujenzi wa hii minara, mimi ombi langu na kusisitiza kwamba wananchi wa yale maeneo wapewe elimu ya kutosha, hasa hasa yale maeneo ambayo mtakwenda kuweka hii minara, kwa sababu minara hii inawanufaisha sio tu wale wananchi wa yale maeneo, bali yanafika pia kilomita za mbali. Kwa hiyo kunakuwa watu wasipopata elimu ya umuhimu wa uwekaji wa kuweka hii minara, kunakuwa na sintofahamu nyingi. Kwa hiyo mimi nisisitize tu utoaji wa elimu kwa wananchi, waelewe umuhimu wa ile minara, vigezo na masharti ya kuwepo ile minara, ili baadaye kusiwe na mkanganyiko wa ishu yoyote.
Hakuna mahali sasa kazi inafanyika iwe ya ofisi au ya namna gani ambayo haitumii teknolojia. Asubuhi nilikuwa napitia ilani ya uchaguzi kuhusiana na kipengele hiki cha mawasiliano. Nataka niwahakikishie tuko mbali sana katika kukamilisha kazi hii na serikali imefika mbali sana. Baada ya mwaka kesho tutafikia malengo ambayo yalikuwa yamekusudiwa.
Ngumu sana kwa mwananchi wa kawaida kuweza kutambua kwamba ule mnara mnaoona huko mitaani au vijijini kama umejengwa na serikali. Ni ngumu kidogo, lakini ukijaribu kusogelea ule mnara, kama mnara umejengwa kwa ruzuku ya serikali, kuna bango kubwa ambalo limeonyesha kwamba mnara huu umejengwa na serikali kupitia UCSAF, kwa maana kwamba serikali ndio imetoa ruzuku ili wananchi wa eneo hilo waweze kufurahia huduma ya mawasiliano. Mheshimiwa mgeni rasmi, wa changamoto ambazo zinatukabili wakati tunatekeleza hii miradi ni uhaba wa fedha kukamilisha miradi yote kwa wakati. Mnaweza mkajiuliza kwamba UCSAF inapata wapi fedha ya kutekeleza hii miradi? Kuna kitu kinaitwa service levy. Tuna haya makampuni ya simu huwa yanachangia asilimia fulani ya mapato ghafi yao yanayotokana na huduma za mawasiliano. Kwa hiyo ile pesa ikirudi kwa UCSAF ndio inarudi tena kutekeleza miradi hii yote ambayo nimeisema. Kwa hiyo kuna kipindi makusanyo hayatoshi na bado kuna demand kubwa ya wananchi kuweza kupata mawasiliano, kwa sababu maeneo mengi bado yanahitaji yapelekewe huduma za mawasiliano. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa nyanda za juu kusini kuna changamoto kubwa sana ya tunapeleka miradi lakini unakuta topology, geographical location ni milima. Unaweza kukuta kata ina vijiji vinne, inapelekea baadhi ya hizo kata ujenge hata minara mitatu, sio mnara mmoja tu, kwa sababu hata wananchi wako scattered. Kwa hiyo ukijenga mnara mmoja tu unaweza unaliacha kundi kubwa la wananchi hawana huduma za mawasiliano. Kwa hiyo tunajitahidi sana kama mlivyojulishwa awali kwamba kujenga mnara mmoja sio chini ya milioni 350, na hizo zote ni fedha ambazo zinatoka serikalini. Kwa hiyo kingine ni ukosefu wa nishati ya umeme, lakini tunawashukuru sana wenzetu wa TANESCO na REA wanatupa ushirikiano.
Tunazindua kampeni ya elimu kwa umma kuhusu utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa minara 758 ya mawasiliano katika mkoa wetu wa Mbeya. Kampeni hii ina kauli mbiu inayosema mawasiliano huandaa njia ya kesho iliyo bora. Minara 758 inatoa mwanga wa kesho kijamii na kiuchumi. Bila shaka mtakubaliana nami kwamba wote tunajua umuhimu wa mawasiliano leo hii, na hakuna anayeona sasa kwamba utumiaji wa simu kama ni anasa. Zamani ilikuwa tukisema kwamba simu mtu kuwa nayo ni anasa, lakini leo hii wote tunafahamu kwamba tuna ndugu vijijini na ndipo tunapotoka, na iwapo mzazi au ndugu yako anahitaji msaada kule, basi wewe huingia katika simu yako na kufanya miamala ile na kuweza kuwafikia. Lakini leo hii simu zetu pia zinatumika kama radio, zinatumika kama television, lakini pia kupata kusoma magazeti bila kupata nakala ngumu, lakini nakala zile laini au soft copy kupitia simu zetu. Hii yote inatokana na kuboreshwa Kwa mawasiliano hapa nchini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.